Naam, Waadventista wenzetu katika sehemu ya Kenya Coast Field, Kenya nzima na ulimwengu mzima wa Adventista, karibuni katika kanda hii ya tano ambayo tunazingatia utendaji kazi katika sehemu ya pwani, yani Kenya Coast Field. Na hii ni kanda ya tano, tunaita kuna pambazuka. Sio kwamba kumepambazuka, kuna pambazuka. Na tutajua katika masuala haya kwa nini tumetumia jina hilo. Na katika kanda hii, ni kwa muda kidogo sasa hatujakuja hewani, na sasa kwa sababu kuna masuala muhimu ambayo yanabidi tuje hewani, basi tumekuja. Kanda hii ina agenda tano. Number 1, commission ya union huko, maana hapo ndo tulipakia the last clip. Number 2, session iliyofanyika union. Number 3, wizi wa pesa case F. Number 4, wachungaji, yani masuala ya wachungaji in general. Number 5, mwito wa umoja. Na moja kwa moja tunataka tuende katika ajenda ya kwanza, na tunakusihi kwamba utege sikio lako, maana kuna mambo muhimu tumekuja tuweze kukueleza, ni muhimu sana. Basi kabla hatujaanza katika swala hili, kwanza tunataka tuchukue nafasi tumshukuru Mwenyezi Mungu, na pia kwa kuchaguliwa wa viongozi wapya, hasa katika president mpya ambaye ni Pastor Nyanje na secretary mpya ambaye ni Pastor Elia Bomboro, na tunasema ya kwamba Mwenyezi Mungu aweze kuwabariki, tunawapenda na tuko pamoja na nyinyi kabisa kabisa, na tunawaombea mjue hilo swala kabisa, kama viongozi wetu tuko pamoja na nyinyi. Basi baada ya kutambua uongozi ulioko, moja kwa moja tunakuja katika swala number 1, hiyo the main now purpose for this clip. Number 1, commission ile ambayo ili baada ya yale maneno yote aliyozungumzwa wakati ule ni kwamba Pastor Makori, Union, baraza ya Union iliunda commission ikakuja hapa pwani. Nataka niwashukuru sana wale mapasta, ni wazuri, ni mapasta ambao they were interested only on the truth. Hawa ni watu wa Mungu, wanastahili kuheshimiwa. Wakazunguka huko na kule, washiriki wakakuja wakatoa commission, hawako intimidate mtu wala kutisha mtu, walifuata utaratibu wa kanisa, wakapata ukweli wote, wakaandika ripoti, na ripoti hii ikawa nikapelekwe commission ipendekezwe hawa mabwana wa pave way for further investigations. Lakini hapo ndipo wakawa wamegusa jicho la Pastor Makori aliyekuwa ana njama na hawa mabwana. Na tunaongea haya maneno kwa sababu imetubidi, na nitaeleza huko mbeleni kabisa ni kwa nini imetubidi tutoe haya maneno leo. Sasa huyu Pastor Makori akaweza akataka kukandamiza ile commission. Na alipoona sasa akataka kujaribu kabisa kuwatetea, akaunda dhana ili tuweze atuletee sisi watu wa pwani ya kwamba eti yale maneno yote yalikuwa ni propaganda tu. Yaani tuamini hivyo. Sasa basi sisi hatuna lazima kulazimisha ukweli, ukweli haulazimishwi. Lakini huyu Pastor Makori, kwa sababu sisi tunaotoa haya maneno ni katika washiriki wa Kenya Coast Field. Na kwa sababu washiriki wengine wanaweza kuwa hata hawajui kuhusu masuala haya, wanaweza wakasema sasa tuamini viongozi ama tuamini hawa. Rahisi watu wengi wanaposikia maneno kama haya wanashika maneno ya nini ya viongozi wakisema hii maneno ni propaganda. Lakini sisi tunataka tutoe ukweli. Sasa ukitaka kuendelea kuamini sawa, wewe amini, lakini ukweli utakuwa ushaujua. Sasa sisi tunataka tumuulize Pastor Makori maswali manane mbele za dunia nzima, atujibu yaliyozuka wakati tuliyouliza. Na sasa ili akiajibu haya kwa sahihi, basi yeye ukweli achukue na wale watu wake ambao anawatetea. Swali namba 1, tunataka ili iwe ni propaganda hizi clips, iwe ni propaganda ya kwamba si za kweli. Makori, ukija hapa pwani tujibu hili swali hili. Je, Pastor Munene hakupoteza milioni 1? Alienda bank yeye peke yake, hata treasurer akimwacha huko na pesa. Je, ile clip ile iliyo ni video clip ile iliyoonyesha waziwazi kabisa pesa zilizopotea, wewe unakuja kutuambia ni propaganda. Sasa tutakuelewaje wewe Pastor Makori? Tena wewe mwenyewe ndio ukasema ya kwamba Pastor Munene alipe hiyo milioni 1. Tena wewe unarudi unasema ni propaganda. Kwa hivyo pesa zilipotea kweli ama hazikupotea? Na uliadmit mbele yetu ya kwamba pesa zilipotea. Tena wewe ukaenda kutoa kesi polisi, waliokuwa wanachunguza wajue mwizi ni nani, kwa sababu iliripotiwa kama kesi ya wizi polisi. Alafu mkaenda tena mkaenda huko mkaitoa hiyo kesi mkairudisha kwa kanisa. Alafu sasa hizi tena unakuja kutuambia si ni propaganda. Sasa tunakosa kuelewa. Utujibu tafadhali, usitufanye sisi hatuna akili ya kufikiria. Hilo ni swala la kwanza. Swali la pili ambalo tunauliza ili tukubali ya kwamba maneno hayo ilikuwa ni propaganda, tunataka tukuulize swali la pili. Je, gari ya sheki, washiriki wa Tononoka Family Life, tunataka tuulize gari ya sheki, na tunachanga pesa za sheki kila wakati tukienda shoga tunaambiwa sheki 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 na pesa sheki, na gari ya sheki yenyewe imekaa sijui hapo hata sijui ni mwaka ama ni nini ama hata sijui ni muda gani, muda mrefu ukienda gari ilikuwa inaoza hapo kwa compound yenu, hata ndururu haitolewi kutengeneza hiyo gari, na tunatoa mapesa na mapesa kule tunatoa, tunaambiwa sheki iboreshwe, na gari ya sheki yenyewe imekufa hapo. Tulipotoa ile clip ile sijui ni ya pili ama ni ya ngapi, wakaenda mbio wakachukua pesa wakaitengeza hiyo. Ah, hiyo nao Makori utakuja kusema ni propaganda. Hiyo utakuja kusema ni propaganda. Namba 3, swali namba 3 ulijibu na uandike kabisa na ujue vile utakuja kutujibu. Milioni 5 zilizopeana mtu wa kandarasi, Pastor Yeri hakuhusisha baraza, alizitoa kinyume cha baraza akapeana mtu, sijui kama walikuwa wameelewana alipwe commission ama afanywe nini, akamlipa yule mtu milioni 5 za kanisa, yani 5 good million. Yaani Pastor Makori, what's wrong with you? Yani hata uchungu Pastor Makori huna. Wewe unafikiria ni mapasta yani washiriki wangapi imagine wanauza, yani wanauza tomato Pastor Makori, wanauza tomato, wanasota, yani mpaka zifike milioni 5. Mtu anaenda kuzipoteza in a single day.
Alafu unakuja unatuambia, yani unataka hili kanisa ligawanyike ama unatakaje? I feel like nilie. Nasikia kulia ninapozungumza. Nasikia uchungu ninapozungumza kwa niaba ya wenzangu ambao niko nao hapa. Swali namba 4, plot ya Mtwapa the same. Agreement ambayo yako hapo ni fake. Walipojua kwamba sasa hii maneno imelipuka, wakaenda kutengeza agreement mengine. Sasa hata hakuna agreement moja hiyo ploti. Ukienda kule Lands hata ndo mashaka. Hata tukiongea hapa watu itakuwa shida kubwa sana. Hata ukienda kule Lands hizo transaction mmefanya hapo, hata kule Lands hakuna, ni vitu tofauti kabisa ambazo ziko huko. Alafu ule uchungu mnauzidisha kusema kwamba ni propaganda. Yaani kitu mnachotafuta ni nini? Mungu amewapa mamlaka muongoze watu wa Mungu. What's wrong with you people? Mna shida gani? Ni jambo linahuzunisha kabisa. Namba 5, madai ya uganga. Si commission ilipokuja, wana commission, si watu walikuja kushuhudia na wao ni mashahidi. Statement zilitolewa. Kama kweli mlikuwa na interest ya kujua ukweli, je, mlisema kwamba wale sasa kwa sababu tunataka tujue ukweli, wale waliokuja kushuhudia pasta akiiwa na mganga kwa ofisi waje wazungumze. Mlijaribu, mlidea hata kufanya decision kama hiyo? Ama mnaongea huko Nairobi kwa sababu mnajua hizo mambo ni za kweli? You just mnatetemeka huko, mkipeana ukweli huko, mnafikiria washiriki sasa ni wale mnaweza kuja hapa mje muonyeshe kile ambacho tu pastor unataka na watu tu washike tu namna hiyo. No way. Kama ni respect lazima kuwe na truth. That's ndio mtu apewe heshima. Sasa hata hapa maneno kama haya, sio kwamba Mungu hawezi akasamehe makosa mtu amefanya, lakini kwa nini mnatuchokoza kila wakati? Kwa nini mnatuchokoza kila wakati? Mnataka sasa hii maneno watu waendelee kuzozana mpaka lini? Kwa sababu kama ni maneno yamefanyika, na kama huyu hata huyo Pastor Yeri mwenyewe, Mungu ana uwezo wa kumsamehe ikiwa atamwendea na mwambie Mungu uweze kumsamehe, lakini huwezi kuja u blackmail na hamtafuata ile route ya kweli, alafu hati mseme ya kwamba ni propaganda so that you hide something. Hakuna kitu kama hiyo kabisa, na haitawezekana mambo kama hayo kufanyika katika kanisa la Mungu. Jambo lingine, Pastor Makori, uje tujibu. Uje tujibu hapa. Je, mtoto yule mtoto wa Pastor Yeri. Tulikuwa tuna katika kandeli ilikuwa inazungumzia kuhusu leadership, poor leadership. Pastor huyo Yeri, mtoto wake alitia mimba mtoto wa pastor mwenzake. Hakuchukuliwa hatua kwa sababu anafanya kazi union. Hakuchukuliwa hatua yoyote mpaka leo. Mtoto wa pastor mwenzake akaja hapo katika baraza kwamba alitongoza tu mshiriki. Akafutwa kazi maana alikuwa ni global. Sasa hiyo ni haki gani? Ndio tulikuwa tunauliza, hii ni ratili gani alitumia? Ni mizani gani alitumia? Justice gani alitumia? Huku anatenga mtoto wa pasta mwenzake, mtoto wake anaachwa pale. Kwa sababu mtoto nani? Mtoto mkubwa. Pastor Makori anasema, ninyi watu wa pwani hamjielewi, ni propaganda. Hii maneno sielewi kama wanataka nini hawa watu. Number 7, madai ya usherati wa Pastor Munene. Hata sitaki kuongea zaidi. Hizo tumeongea na tumeongea, watu wameshuhudia wengi, washiriki wanajua huko mahali kote wameenda, mpaka kutaka kwenda kukodisha nyumba, kufika hapo hata ni nyumba ya mshiriki. Kwa sababu Pastor Munene hapa siwezi hata kukuruhusu hapa ukae na hawa watu wake. Yaani imagine hizo vitu zote mnasema ni propaganda. Kwani mnataka aibu gani? Hamtosheki na aibu? Hamtosheki na aibu? Hata mtu mwenye hekima hutafuta retreat. Hutafuta retreat. Nyinyi mnaendelea kuchokoza washiriki. What do you want? Mnahitaji nini zaidi ya hapo? Number 8, Pastor Yeri kwenda kule, kwenda huko wapi huko Kiwandani district. Aenda kuchukua wale washiriki kwa sababu ana grudge na pastor hapo. Akaenda akatenga washiriki wa kanisa pasipo kuzingatia Biblia ambayo ndio kanuni ya mbinguni. Mwadhani Pastor Makori na wale wenzako ambao mnashirikiana, Mungu alikuwa hamuoni kilio cha wale watu waliolia manyumbani kwao wakimlilia Mungu juu ya Pastor, unafikiri Mungu hakusikia mbinguni? This is an act of God. Na mkiendelea kupigana na Mungu, Mungu atawachapa vibaya sana. Kwa sababu hizi vitu hakuna propaganda hapa. Akaenda kule na wakatenga wale watu kinyume cha kanuni za kanisa, kinyume cha Biblia, kinyume cha roho ya unabii, kinyume cha kila kitabu cha haki ambacho kinaweza kuandikwa hapa duniani, kwa sababu alikuwa na mamlaka. Alafu unakuja unatuambia kwamba ni propaganda. Njoo utujibu kuhusu maswali haya manane. Sasa ukweli wote uchukue wewe. Lakini kama hutajibu hapa na kama hujui, tafadhali mzee, tumia hekima. Ukija hapa pwani tumia hekima ili sasa ujinasue katika swala hili. Tumekuonya kitambo ya kwamba achana na hii maneno, ijitembeze yenyewe. Kaa kando kama kiongozi, usiingilie wala kutetea, lakini wewe kusikia na unaendelea zaidi na zaidi. Na hiyo ndio kazi ya shetani. Mkemee shetani na mapema na upone. Agenda number 2 ambayo tunaongea kuhusu session. Alipojua masuala ya session, masuala ya commission yameenda hivyo session, akaenda akaanza kuadvise hawa, chagueni ma delegates ambao watawapendelea nyinyi ili sasa waende kule, waende wapi? Waende kule, waende huko union. Wakachagua kwa siri siri hapo, watu wakaenda. Lakini nataka nishukuru sana wale delegates. Mungu awabariki sana. Walipoingia pale ndani wakadhani wote wanawaunga mkono. Roho wa Mungu akazungumza nao pale pale. Wakasema no, hata kama nyinyi mnasema hawa watu warudi, washiriki wa pwani hawataki hawa viongozi. Na the voice of God prevailed. Washiriki mliosimama kidete katika kweli, Mungu awabariki na nyumba zenu. Hamkufanya kazi bure, thawabu yenu inawangoja kwa kusimama katika kweli.
Pastor Mayere akatoka kule Union akachaguliwa Pastor Nyanje, na Munene akatoka akachaguliwa Pastor Omboro. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya delegates ambao walisema tutasimama kidete. Mungu aweze kuwabariki sana. Mambo mengi yalifanyika hapo, hatuna haja ya kueleza hapa kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya muda. Sasa alipoona wale watu wake wametolewa, shetani yule yule akamuingia tena. Akamwambia sasa sikiza, enda kule pwani sasa kwa sababu umetolewa, tutakufanyia mpango ili sasa wewe uchaguliwe departmental, uchaguliwe pale. Sasa wakakuja huku. Sasa wanaanza kwenda kila kanisa kampeni, madelegate hawalali, wameenda kila mahali kwamba session ikija, session ikija, session ikija, tuchagueni ma departmental. Yule mwingine anasema achaguliwe ministerial na yule mwingine achaguliwe publishing, sijui na idara gani. Wakitumia tena, wanatumia yule treasurer ambaye alichaguliwa huko huko union, na tunampa warning tena hapa kwa sababu hajui ni kitu gani ambacho kitampata, haelewi. Huyu treasurer Barton yeye ndiye anatumika kuzunguka huko na ana kalist ka watu ambao wamepanga, kalisti ka watu wamepanga hapo, na hawa kina Yere wamewekwa hapo ndani na Pastor Munene eti wachaguliwe katika departments, na wanayemtumia agent wao mkubwa ni treasurer wa KCF ambaye anaitwa Bartonjo, anatembea na list. Na hiyo ndio maneno wanataka kuja kuvuruga watu hapa pwani wakati wa session. Tena wakaendelea hivyo walipoona kwamba haya maneno sasa, kwa sababu wanataka kublock watu wengine nje, hao walienda kuchukua kesi polisi na kanisa la Wasabato. Hatujawahi kusikia mahali ya kwamba wao wanahusisha mapolisi katika kuingilia mambo ya internal affairs. Wacha mambo ya wizi kando. Hizo vitu za mambo za wizi ni vitu za polisi kwa kule aliibiwa. Tena wakaenda kuitoa kesi wakairudisha. Hivi sasa wanaona ya kwamba wanataka kuchukua mapasta wengine wakisema eti hao wanawashuku ya kwamba wanatoa siri sijui za mabaraza sijui nini. Sasa wanataka sasa wawapeleke kule kwa wakitumia mapolisi na wakitumia nini kwa intimidate. Na Pastor Makori is behind this pamoja na wale wenzake pale wakitaka kuwa block watu wengine. Tunataka tumuonye sisi Pastor Makori ya kwamba tunajua kanisa la Waadventista misingi yake vizuri sana. Hili ni kanisa la Mungu, lazima liheshimiwe. Kama ni masuala ya kanisa yaende kikanisa. Kama ni polisi, kama mnadhani ya kwamba mtatisha watu na polisi, basi itakuwa na tofauti gani uongozi wenu nyinyi wa Katoliki ile ya zamani mapopo walipotumia the church and state, na mnataka kurudisha tena mambo kama hayo? Nyinyi ni viongozi, hata hamuoni haya masuala kama haya. Kwa hivyo kama mnataka kuvuruga kanisa hapa, njoni na hiyo njia, na tunakuonya mapema, ukija pwani usituchagulie watu, usituchagulie watu sijui nani wa nani wala wa nani wa nani. Pasta yoyote anafaa kuchaguliwa kiongozi kama yeye amechaguliwa anaongoza district na yeye ana qualify, achaguliwe kulingana na qualification zake na utendaji wake wa kazi. Hii maneno ya ubaguzi sijui nini na nini, no, tunasema kwamba hakuna. Na Pastor Makori, ukikuja hapa ukuje na uzingatie heshima hiyo ambayo sisi tumekwambia na mapema. Lakini kama hutakuja na hiyo spirit na ukuje na kibavu na usikisikiza maonyo haya, basi sisi unatudharau, kama unatudharau kwa sababu unasema una muscles nyingi kama vile Goliathi, lakini Goliathi alimdharau Daudi. Lakini ujue Mungu atakuonyesha, kwa sababu si unatudharau, unasema sisi ni field tu, wewe ndio mwenye mamlaka yote, basi njoo na hicho kibavu chako. Lakini nataka nikwambie hatutatumia fujo wala nini, lakini Mwenyezi Mungu ile hekima atakayotupa, basi tunaweza kuwa chanzo cha shida zako nyingi sana zinazokuja. Kwanza Pastor Makori, hata huko sijui ni wapi, huko sehemu za kwenu, makanisa 50 yamejitenga na union kwa sababu ya uongozi wako. Nashangaa mtu mmoja yani atese watu takriban more than 50 churches wameenda migogoro kila mahali. Tena hutosheki, unataka kuja pwani ulete migogoro, unaenda Nakuru mgogoro, unaenda sijui huko Kisii, huko ambapo Mwenyezi Mungu alikujalia uzaliwe, watu wa kwenu wenyewe unawaletea migogoro, unaenda Nairobi unawaletea migogoro, unaenda Meru unawaletea migogoro, kila mahali unaleta migogoro. What legacy will you leave behind? Na watu wako wa mkono ambao unawatumia, what legacy ambayo utaacha? Kwa hivyo sisi tunakuonya na mapema kwa upendo. Ukija hapa wacha tuchague viongozi wale tunataka. Ukija kuleta mambo yako tu. Sasa nataka niwaambie kabisa Pastor Makori ya kwamba mambo hayatakuendea vizuri kwa sababu utakuwa wewe umezidi mno. You must be stopped now. Kama sasa utaendelea na huo mtindo. Lakini sisi tuna heshima na tunakupenda. Jambo la wizi wa fedha ambalo tutaliongea kifupi. Jambo la wizi wa fedha pale kesi. Kuna scandal zingine ambazo ziko hapo. Na kwa sababu kuna uongozi mpya, tunaona ni heshima kubwa, hatutaki kuleta mgogoro baada ya mgogoro, no. Itaonekana sasa hii maneno hata hakuna leadership. Wacha tuwape hawa viongozi wapi? Viongozi mapasta wetu. Mnajua hizo scandals ziko hapo. Sio nyinyi mmesababisha, lakini zimekuwako hapo. Hatukuzipekua zote. Tumeona hata haina haja tulete hapa, maana tutaleta mgogoro mpya, haina haja. Mnajua hizo scandals ziko hapo, zizirekebisheni na mapema. Na kama kuna zingine mzizuie na mzuie usitokee scandals tena. Hiyo tumewaachia. Tumewaachia msolve. Maana kuna scandals zingine hapo ambazo ziko na tunajua, lakini hatutasema hapa. Lakini zishughulikieni na mkizishughulikia hatuna shida. Na hata tunaweza kuzileta kwa nafasi ya siri, maana tunazijua. Tuwaletee mzisolve hapo bila maneno mengi. Hii ilienda hewani kwa sababu hawa bwana walikuwa wamekataa katika kila njia. Ikabidi sasa washiriki wajue. Na nyinyi nanyi sasa zitatueni, najua mna hekima na Mwenyezi Mungu amewajalia hekima muweze kutatua vizuri. Swala lingine la nne ni kuhusu masuala ya wachungaji, hasa hawa global. Mchungaji global between 13,000 and 18,000. Na hapo ni kila kitu. Sijui medical nini and everything hapo. Jameni. 13,000 or 15,000 mtu ataishi namna gani?
Unakuta wachungaji anaweza enda mahali anaweka mkutano, watu wanasema amen kubwa, unafikiria wameguswa na neno, wanashangaa, kumbe wanaangalia yule mchungaji vile alivyo. Maana chakula kwenyewe, mavazi yenyewe, yaani wachungaji wamefanywa duni, yaani wamefanywa hasa hawa global. Na wakiulizwa anasema hakuna pesa, hakuna pesa. Lakini haya makomisheni ambayo yanatumia mamilioni ya pesa, pesa kupotea, milioni 5 zinaenda in a day, alafu nasema hakuna pesa. Wachungaji wanalipwa peanuts. Yaani ni hali ya kuhuzunisha. Tafadhali uongozi mpya muangalie hasa hawa watu wa global. Wanafanya kazi kubwa sana hawa watu. Msione kama kwenda na ndege makomisheni kwenda kwa mahoteli huko, mnaacha wale watu ambao wanafanya mpaka hizo zaka zinatoka, wanaenda huko ndani huko kulisha kondoo wa Mungu. Ndio watoe zaka. Nyinyi mnapanda mandege kufanya masemina yenu kwenda starehe kwa mahoteli. Hakuna pesa, hakuna pesa. Mapasta wanateseka. No way. Washiriki tumesema no way. Wachungaji wetu waangaliwe, hasa wale wa global. Na lastly, tunataka umoja sasa. Umoja wa kanisa, ndugu zangu, tuje kitu kimoja sasa. Na haya maswala tunajua kwamba Pastor Nyanje, Pastor Mboro na baraza mpya litakalochaguliwa watashughulikia maswala haya. Yale ambayo hayana jibu sasa yatapatikana jibu wakati huo. Kwa hivyo tuje pamoja, wale walikuwa wamevunjika moyo tuje pamoja, no more scandals, hakuna pesa kuibiwa, kama ni za makambi zimetoka zifanye kazi yake, pesa za sheki ziboreshe sheki, wafanyikazi wa sheki walipwe mshahara, walimu shuleni walipwe vizuri, mashule yaboreshwe, shule zetu zitengezwe vizuri, mahospitali yetu yanawiri vizuri. Washiriki walishwe neno, wachungaji wafanye kazi na Kenya Coast Field iende mbele. Tuingie new areas and entered areas na tuhubiri injili. Kwa hivyo tunaita mwito wa umoja. Let us back up our new leaders. Lakini Pastor Makori, ukikuja hapa tumekuonya, tafadhali don't impose leaders on us. Haitawezekana. Mtu hawezi kuwa ametolewa president huko aje atake MCA. Yaani mtu anataka departmental. What this ni desperation ya aina gani hiyo? Kama mtu umechaguliwa president na umefanya mablanda hayo yote, enda ombe msamaha Mungu. Mungu ana uwezo wa kukusamehe hata kama umefanya dhambi gani. Mbingu iko, utavishwa taji huko. Sio lazima ufanye unyang'anyi na kulazimisha uongozi wa kiimla. Hiyo haiwezekani. Kwa hivyo kama wametolewa, tafadhali Pastor Makori tumekuonya na mapema. Ukija hapa pwani sisi tutakukaribisha vizuri. Lakini ukileta udikteta, waacha utaona nguvu za Daudi. Sisi tunakutakia kila laheri, tunatakia kila laheri uongozi wako. Hatujatisha mtu, lakini tumeongea ukweli. Enough is enough. Bwana awabariki, na tunazingatia na tukiangalia kwa karibu. Maana hata wamezungumza wakisema kwamba ati oh, tumewatisha sasa tumetumia DCI. Unaona sasa hati hawatoi klipu tena. Tunajua maneno hayo yote, na Bartonjo anazunguka huko na huko na listi ya watu, watu wametengeza listi waje waimpose watu. Wache hiyo siku watoe hiyo listi yao. Lakini tunataka tujue kwamba Mungu ako pamoja nasi. Na hiyo siku sisi hatutaki fujo, hatutaki siasa. Washiriki wenyewe wachague viongozi wao wanaowataka pasipo kuzingatia ukabila wala nini, ili kanisa la pwani liende na amani na kazi ya Mungu iweze kufanikiwa. Lakini hatuoga kwamba hata sijui klipu hati kwa sababu ya DCI. Hakuna DCI, tumemkosa nini? DCI ana makosa gani? Nyinyi ndio mna makosa, mnamlazimisha aingilie kitu ambacho sio chake. Na hata yeye kuna sheria. Msione hivi watu ukafikiria hata hatujui sheria. There is law. Kuna sheria na tunajua vizuri sana, and we are watching.